Gari tumekaa pale. Nikatoka zangu nikaondoka.
Asubuhi. Ulikuwa umekaa tu bila story.
Yaani nimemleta mshikaji akaa sijui anafanya nini, nikamsubiria pale.
Mwanangu nikaoge hayo maji. Hayo kwetu hayo maji hayo.
Eh?
Hayo kwetu hayo.
Katikati ya hizo gari zilikuwa hapo gari dereva.
Eh.
Kwa maji ya kuoga tu nikaoge.
Nimemtoa kule, nikamleta hapa.
Ule mti wote ushateketea.
Ah, kwani kuna mti pale sasa?
Mti umeisha kwa mafuta.
Ngoja nikayaoge tu.
Kwani moto ulianzaje?
Moto umeanza kwenye kisima hichi hapa hichi.
Ndani humo wanasema sijui kuna nyaya za umeme sijui zinatoka kule sijui zinafanya nikwambia sijui. Yaani nilipiga shoti kidogo. Wakaanza kuzima na nani ya. Na ujue wewe.
Na hizi gari zimepaki, madereva walikuwa hawapo.
Mimi dereva asubuhi nimemleta dereva mmoja. Sasa na nimewakuta watu wengi madereva pale.
Ile kule wanasema ilikuwa ishapakia inataka itoke, imenasia.
Haijapakia hii.
Kule ya nyuma ile.
Ilinasa.
Tena asubuhi kweli unachoongea sahihi. Ile gari ilikuwa imenasa kweli. Kipindi naingia ilikuwa imenasa.
Hapo hizo unaziona hizo kibini?
Walikuwa wanafanya utaratibu wa kuitoa. Wewe ilikuwa gari zile hapo. Na moja ile kule ilionasa hapo na mbili.
Zilikuwa nyekundu hizo.
Moja hii hapa nyingine iko nyuma yake pale. Tatu ni nguo. Sasa zimebaki. Kuna nasi atakal maut. Atakal maut. Sio Islam. Tumefunga na tujafunga. Bwana hapa atajaji hapa.
Labda utuonee huruma uzime wenyewe.
Au moto sio kuzima leo.
Kwa mafuta hapo amesha.
Kuna pipe huko chini. Hamna pipe. Hivi vidude vinakujaje?
Huu moto angeanza kuzima kule, ungezimika labda. Alafu huku uleshe zima huku umeanza upya.
Wilaya iko hapa Kigamboni. Piga manani yote ya jeshi.
Serikali ndio imeishia hapa.
Hapa wote sijui haina kazi.
Serikali ndio imeishia hapa.
Mjomba.
Sasa nausikilizia moto wenyewe utazima.